Hichi ambacho kimetokea sidhani kama ni kigeni kwa jinsi ambavyo JKT wamekuwa wakicheza michezo yao, hasa michezo hii mikubwa. Ni kama copy and paste tu na ile mechi ya dhidi ya Simba pale KMC Complex. Ni vile vile tu sema baadaye likatokea lile la kutokea, wakapata penalti Simba, lakini ulikuwa huoni Simba wakitengeneza nafasi clear ambayo wangeweza kuandikisha goli. Inawezekana Yanga leo hata wao nafasi moja ile ambayo beki hapa alikosea, Chama kampresi kaenda, lakini ukiangalia jinsi ambavyo JKT waliset timu yao, waliseti kwa ajili ya uzuiaji. Wameweka low block nzuri na wakanyima mianya yote ya njia zote za kuweza kuwafanya Yanga waweze kufanya kile ambacho nakifanya kwa ubora zaidi. Yanga ni timu ambayo imekuwa ina uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi katika mchezo mmoja na kutumia pia. Wana wastani wa goli 2.4 kwa mchezo. Yaani kwamba wana uhakika goli 2 kwa mchezo mpaka hivi sasa, lakini unaona jinsi gani ambavyo JKT walifanya homework yao. Lakini pia mpango wao ulikuwa kuwakamata Yanga kwenye counter attack na walifanikiwa ile eneo. Lakini kuna ubora kidogo tu JKT waliukosa wa mtu mmoja kufanya maamuzi ya pasi sahihi wa kwenye final third na kuweza kuwamaliza Yanga. Nafasi kama tatu unaona za counter JKT wanazichezea, lakini zile zile unawakuta Yanga ni magoli yale, na hiyo ndo level sasa tunaziongelea tofauti ya Yanga na JKT kwa hapa. Lakini tofauti na hapo ni mchezo mzuri tulikuwa tunaona kwenye hati ya ushambuliaji, hati ya uzuiaji ya Ahmad ambayo amekuwa nayo muda mrefu na ndio sifa yake kubwa akicheza na hizi timu kubwa, hata timu za kawaida. Ndio maana unakuta mechi zake ni chache sana kuona zinatoa magoli matatu manne chache, lakini 1 2 1 0 0, mechi zake nyingi ziko hivyo. Ana uwezo mlindo mzuri wa kuzuia, lakini bado kwenye kushambulia hajapata watu sahihi. Kwa hiyo kwa Yanga kudondosha hii alama unaweza kusema ni fair kwamba sare hii mechi ni fair, lakini Yanga pia angeweza, wote wangeweza kushinda, lakini kwa hii alama moja ni fair kwa pande zote mbili, kwa sababu unaongea timu moja ambayo ni underdog, wao sare kwao unaona ni ushindi, lakini unaona kwa Yanga wao ushindi ni lazima, lakini unalazimishwa mambo yasiende vile ambavyo unataka. Na eneo lingine ambalo limenifurahisha sana hapa ni eneo la uamuzi. Tumekuwa tuna kelele nyingi sana kwa uamuzi, makosa yamekuwa mengi ya kibinadamu, lakini leo unaona fairness ipo. Yaani mwamuzi huone akitengeneza mazingira labda timu fulani iweze kunufaika na hiki na hiki, no. Ilikuwa ni kwenye faulo faulo. Sawa, kuna baadhi ya scenarios zinatokea, hiyo ndio mechi, lakini unaona kabisa mwamuzi huyu alikuwa ana intention ya kuchezesha mpira na kufuata sheria 17 za mpira, na hawa wanavyokosea tunawasema sana, wakifanya vizuri nao tunatakiwa tuwasifie vile vile. Mimi leo Arajiga na timu yake yote kwangu wamefanya kitu kizuri sana, na ni mechi imeisha kihalali, hakuna malalamiko. Muona malalamiko sijui ukafanya hivi. No, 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 no. Kila mtu anaongelea football na inatakiwa hiyo hivyo kwa marefa wengine na wengine na wengine, ili sasa tuone thamani halisi ya ligi namba 4 Afrika. Sio ligi namba 4 mara huyu kashika mpira yeye mwenyewe alafu anapewa tuta yeye mwenyewe. No, haitaki kuwa hivyo. Kwa hiyo kiujumla ni mchezo ambao tumefurahi na tumeburudika tulikuwa uwanjani, lakini matokeo kwangu ni fair na ligi inazidi kuwa tamu. Hii alama moja tutashuhudia vitu vingi sana, na tunaendelea kujifunza jinsi pressure ambavyo inakuwa timu hizi kubwa zikiwa zinafuatana hivi, kwamba mpira ni dakika 90, hakuna timu ambayo inatakiwa kuja na matokeo yake uwanjani na matokeo halisi baada ya dakika 90. Kwa hiyo mwisho wa siku fair na hongereni JKT.
Tunamwona Clatous Chota Chama leo kaanza na ni game tough, Yanga dhidi ya JKT, lakini Clatous Chota Chama ameanza na kocha mpya, tunaweza tukasema falsafa zake ndio ameanza kuzitumia kwenye mechi hii.
Kwenye mazoezi sikuwepo, lakini kuanza kwa Chama inawezekana mwalimu amekuwa impressed na kwa anachokitaka kitokee. Chama alikuwa anafanikisha zaidi, lakini tunarudi pale pale, tutawasifia JKT kwa sababu watu wote wabunifu walikuwepo na wameanza. Unamwona Pacome kaanza, ni mtu mbunifu sana. Unamwona Chama kaanza, ni mtu mbunifu sana, lakini wameshindwa kutumia brain yao kuweza kwa break JKT na kuweza kupata clear chances za kuweza kuumaliza. Huwezi kumaliza mchezo kama huu bila kumsifia beki yule nani, Nangu. Tumepata historia yake hapa kwamba wamemtoa TMA yuko daraja la kwanza na ndo anaanza kuzima ligi kuu, lakini anazima hivi, maana yake ana future nzuri huko mbele. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaongea vitu vingi. Sawa, JKT wamezuia vizuri sana leo na wamewanyima nafasi Yanga, kila mchezaji waliokuwa naye, na uwezo wao Yanga wa kufanya vitu vitokee umeishia kwenye sare. Kwa hiyo fair and square.
Tuseme kama muda ungeongezwa zaidi ya hiyo dakika 90 bado mechi ingebaki hivyo hivyo kulingana na JKT walivyokuwa wanazuia.
Hata dakika 180 mchezo ungeenda vile. Nafasi ipi hatari umeiona katika mchezo huu, hasa kipindi cha pili ambacho tuliamini Yanga wangefanya zaidi? Ipi umeiona? Kwa hiyo ingewezekana makosa yanatokea, lakini mwisho wa siku leo dakika 90 sio wajinga.
Na uwezo kusema mchezo uchezwe 180 au dakika 200 kwa sababu tu timu fulani lazima ipate ushindi. No, 90 umezitumia, ukishindwa kushiba kwenye sinia uweze kushiba kwenye kijiko tena. Kwa hiyo mwisho wa siku tuwape hongera yao JKT, wamefanya kazi nzuri ya kupata hiyo alama moja. Sababu watu mechi kama hii zamani ilikuwa rahisi tu. Unaona Yanga anachukua alama, watu wanaondoka. Lakini sasa hivi ligi imekuwa tough na inatakiwa iwe hivi kwamba kila mtu acheze vile inavyotakiwa na maandalizi yawe sawa na hata wale wa opponent waende kutoa upinzani mzuri, ndio maana ya ligi.
Ndio maana ya ligi. Kesho Simba naye yuko uwanjani pia. Tutarajie kesho Simba anaweza akapanda kwenye nafasi yake, nafasi ya kwanza.
Inawezekana ni timu bora, ina washambuliaji wazuri, ina mipango mizuri na iko nyumbani na pale KMC Complex wamekuwa wakifanya vizuri sana, lakini bado huwezi kumaliza maneno. Sawa eh? Hakuna mtu aliamini Simba alidondosha alama juzi, hakuna mtu ambaye ameamini Yanga amedondosha alama leo, lakini inatokea. Kwa hiyo mechi mpaka dakika 90 ndio tutajua, lakini ukiangalia kwa ubora, kwa ujazo bado Simba wako juu zaidi ya mpinzani wao. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaenda nayo, lakini haikupi guarantee kwamba mechi inaweza ikaisha hivyo hivyo. Yeah.
Shukrani sana.
Tugusie joto la ubingwa sasa hivi. Simba alidondosha alama 2 na leo tumeshuhudia Yanga pia ameangusha alama 2.
Ubingwa bado uko mezani, hakuna mwenye uhakika na ubingwa mpaka hivi sasa. Kwa nini? Kwa sababu hata hizi mechi ambazo tunaona za kawaida bado unaweza kudondosha alama. Au wote wawili ambao wako juu, Azam pia naye kadondosha alama. Kwa hiyo unaweza kaona, lakini pia wao wenyewe wana mechi yao ambayo inaweza ikaamua sasa nani anaweza kukaa juu kwa muda fulani. Lakini pia bado mechi nyingi kuzungumzia ubingwa kwa tofauti ya alama moja si mbili mpaka hivi sasa huwezi ukaipa hiyo. Unaweza yani inaweza ikafika muda watu wakapata ubingwa kwa magoli. Shek kutokea kwenye ligi Yanga na Simba wao. Kuna mwaka magoli yalihesabiwa, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, basi mtu akapewa ubingwa. Kwa hiyo ukisema ubingwa sasa hivi nani, siwezi kupredict hicho kitu. Kwa sababu timu zote zina nafasi ya ubingwa mpaka hivi sasa, hasa hao wawili. Kwa Azam kuna unaweza kumpa asilimia fulani na labda hao wengine waharibu sana na wadondoshe sana alama, lakini naye hakupi guarantee ya kuweza kushinda mechi zote consistency hicho. Kwa hiyo ubingwa bado uko mezani na timu yote inaweza ikachukua.
Asante.
Shukrani sana.